Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunaziomba rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimshukie kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataifuata mwendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Watukufu wa Islam, viongozi wa wakilishi wa Jumuiya ya Kiislamu mikoani, ujumbe huyu ambao tunautoa kwa kiasi kikubwa utakuwa unakuhusuni nyie kuhusu swala ya istisqa, aidha swala ya kuomba mvua. Kuomba mvua ni miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Shura aya 28, wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaitha min ba'di ma qanatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo huwateremshia mvua baada ya watu kuisha kukata tamaa. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Nuh aya 10 mpaka ya 12, anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Nabii Nuh anasema nikawaambia watu zangu, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha ili aweze kuteremshieni mvua kwa wingi, na kupitia mvua hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuotesheeni mimea na mabustani ambayo itakuwa ni chakula cha watoto zenu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba mvua pale ambapo panapokuwa ukame, na akiwa akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mvua kwa ajili ya Uislamu pindi tu shida inapokuwa imeonekana kwamba ni lazima kupatikane mvua. Kwa hiyo hiyo ikawa ni sheria katika sheria mojawapo za Uislamu kuweza kuomba mvua na kuonesha unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo inapohitajika kufanya hivyo. Na bila shaka matamshi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Burundi ambayo yameonesha, amehimiza wanadini wote waweze kuinua mikono kwa Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutuletea mvua. Jambo hili na tamko hili la Mheshimiwa Rais linaonesha ni kiasi gani mlinzi anaonesha huruma kwa wale ambao anawasimamia mambo yao. Inaonesha ni kiasi gani Rais wa Jamhuri anajihimiza na matatizo ya wananchi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumuunga mkono na aweze kumsaidiza katika yale ambayo yatakuwa na faida na nchi na wananchi. Kwa sababu hiyo tunatoa tamko na kuwaomba viongozi wa Kiislamu ambao wako sehemu zote nchini, maimamu na wawakilishi wa COMIBU waweze kuweka maombi haya au jambo hili katika mazingatio, ili tuone kama kile ambacho nchi yetu inachokipitia miongoni mwa ukame, Mwenyezi Mungu anaweza akatuletea ufumbuzi haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo wale ambao wataweza kutayarisha swala za kuomba mvua siku ya leo na wafanye hivyo, na zoezi hili liweze kuendelea siku ya Jumamosi na hadi siku ya Jumapili kwa wale ambao hawatopata nafasi ya kufanya hivyo siku ya Ijumaa ya leo. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao watatekeleza swala ya kuomba mvua kwa leo, Mwenyezi Mungu aweze kutupokelea.
Maombi yetu na aweze kutunusuru na aangalie yale ambayo, aangalie huruma wake, wala asiangalie yale ambayo tunayafanya, kwa sababu tunayafanya mengi ni mabaya na ni makosa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akichukua hatua basi hakuna ambaye atabakia katika ardhi hii. Kwa hiyo tunamuomba tuangalie kwa jicho la huruma na aweze kuturemshia mvua ili tuone kama maisha yanaweza kuendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.